Hello, dear viewers. This is Eduardo Corrales. It's been a long time that I don't record a video for YouTube. Yes, it's been a while. I should be honest. The last time I recorded a video for Croatian. Yeah, but since then I haven't gotten back to you. So tonight I want to record a video in Swahili, but this wouldn't be actually like myself speaking with the webcam. I will be reading a text that I have been, or that I just written down. So I would like to share this with you, with the purpose of helping other viewers on YouTube to improve their Swahili speaking skills or reading skills, or even, why not, writing skills. As you know, Swahili is spoken in East Africa or Eastern Africa. It's not that complex as other Bantu languages like Zulu, Xhosa. It has become quite popular in the last few years. It has gained popularity. Some countries have adopted it as official language. And many countries around the world are imparting classes in Swahili. Countries like England, France, the US, Canada. In Canada, there's one institute or language school called El Ajambo. They offer classes in Swahili. Of course, we also have the platform italki. So maybe we can get started. Let me share the screen and I will start reading this text, as you can see. So we'll read it slowly. There's no translation, so let's say that it's for elementary students or for beginner elementary. I'm sorry, I mean for beginner intermediate or for low intermediate level. So here we go. Hamjambo kila mtu, hii ni nakala yangu. Ninafurahia sana kujifunza Kiswahili kama lugha ya kigeni. Nilianza kuisoma mwaka 2015. Tangu wakati huu nimejaribu kufanya mazoezi wa lugha hii na kuongea na wasemaji wa asili. Tovuti moja inaitwa italki inatoa kozi ya Kiswahili. Huko walimu wanatoka nchi mbalimbali. Madarasa ni mazuri. Kwangu ni ngumu kidogo kuelewa Kiswahili hasa ninapotazama habari kutoka kwa BBC Swahili. Kwa kawaida wanahabari wanaongea haraka sana. Ninapaswa bado kuboresha msamiati na kusoma zaidi ngeli za Kiswahili, kwamba ni hatua ngumu ya lugha. Natamani watu wanaotumia tovuti kama YouTube na zingine wanashiriki maoni wao kuhusu umuhimu wa Kiswahili kama lugha ya kimataifa. Nafurahi sana kurekodi nakala hii kwa maana itanisaidia kufanya mazoezi mazungumzo. Nafurahia pia wakati watu wanahitaji kuongea Kiswahili. Tovuti YouTube inaonyesha jinsi watu kadhaa wanajaribu kuzungumza Kiswahili kwa mara ya kwanza. Kwa mfano, wakati mwingine wao wanaenda kwenye mahali tofauti ili kutafuta wasemaji wa asili ya Kiswahili. Bila shaka, YouTube ni chombo kikubwa. Okay, so that's pretty much it. As you can see, that's the text I wrote in Swahili. It's 4 paragraphs. Of course, my pronunciation is not native. I am very far from sounding as a real Swahili native speaker. I still have a lot to learn and practice. But I would like to start doing these exercises as a way to promote Swahili, of course, in a very, let's say, unpopular level. I'm not a teacher of Swahili. I'm not a fluent speaker, but I can contribute a little bit with this task. Okay, thank you. Kwaheri.